Hakuna fair, hakuna fair. Surely hakuna fair kwa sababu huyu kama hata kwa mfano angetolewa na akona list ametolewa na height, nani mwingine amechukuliwa? Hakuna moja.
Mara unasema anasema meno.
So, At least kama uchukua watu hatungelalamika, lakini sasa kama hiyo
Lakini wengine hata tufiki kiwanja tunatolewa hapa tu hapa mbele.
Aha, ndio baadhi ya malalamishi ya vijana na ambao walifika katika shughuli nzima ile ya makurutu wa kujiunga na vile vile shirika la wanyamapori katika jimbo la Marsabit KWS moja kwa moja. Na tayari baadhi ya vijana hawa wanalalama tu, lakini kabla tuweze kuendelea, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time, fanya kusubscribe, uweke notification on, ili siku zote tunasema uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much. Nina imani kwamba umesubscribe, umeweka notification on na vile vile mambo yako sawa. Vijana hawa kama unavyowaona, wapo vijana wa kiume na wa kike aise, wote walifika katika shughuli ile ya kuweza kuwasajili makurutu wa KWS. Ni shughuli na ambayo imetangazwa kwamba inafanyika kote nchini siku hii ya leo, na tayari hapa katika jimbo la Marsabit pia iliweza kuandaliwa, lakini kama unavyoona hapa wengi wao hawana raha, japo wengine aise kidogo wanashangaa inakwenda kwendaje. Wengine wao wanalalama kwamba kiduchu shughuli hii haikuwa free and fair, yani haikuwa ya huru na ya haki. Kwa nini? Wanasema kwamba walichujwa wengine wao, kwamba ni mambo ambayo yalipelekea wachujwe. Wengine wanaangaliwa meno, wengine urefu, wengine wanasema wamehitimu lakini bado wameachwa nje, yani wanahisi kwamba hawakupewa nafasi ambayo ilihitajika ili wao kuweza kudhibitisha kweli wanahitaji nafasi hii na wamehitimu. Ndivyo mambo yalivyokuwa. Wanatoa lalama zao, wanasema kwamba hapana, mambo yalivyokwenda ni kinyume cha sheria, na kulingana nao wanahisi kwamba ipo vyema zoezi hili kuweza kurejelewa upya ili kidogo waweze kupata haki, ili kidogo haki iweze kutendeka kwao. Juhudi zetu za kuweza kumtafuta anayesimamia shughuli hii hazikuweza kufua dafu kwa kuwa yeye mwenyewe, baadhi ya wanahabari ambao walifika katika eneo lile, aliweza kuwafurusha tu jamaa huyu. Sababu mahususi ya kuwafurusha ilikuwa ni ipi? Ni ili kuweza kuendeleza ulaghai kama wanavyodai vijana hawa, au kiukweli ni ili kuweza kuendeleza haki ili isije ikajulikana, au sababu mahususi haswa iliyopelekea yeye kuweza kusema kwamba hahitaji waandishi wa habari ilikuwa ni ipi haswa? Ni jambo ambalo halijabainika, ni jambo ambalo halijajulikana, na hivyo hadi kufikia sasa alikataa kuiweka wazi basi ni idadi jumla ya vijana wangapi ambao wamechukuliwa, na je, basi maeneo wanakotoka ni yapi, au basi wanatoka upande upi, wamechukuliwa kutoka sub county zipi? Mambo kama yale ni baadhi ya mambo ambayo hayakuwekwa wazi, na ndipo hapo tunasubiria pengine huenda wakazungumza hiyo kesho, lakini vijana hawa wanasema kwamba shughuli hii haikuwa ya huru na ya haki. Wao ombi lao ni moja tu, wanaomba basi iweze kurejelewa. Je, hilo litawezekana au itakuwa ni ndoto za alinacho? Na je, kipi kimejiri hapa? Palikuwepo na shughuli za ufisadi au vijana walifeli tu wakaamua vyema kulalama? Moja kwa moja yote hayo ni hapo kesho kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya. Unachofaa kufanya tu ni kusubscribe, juu manake uhondo huu ukishuka basi utakuwa wa kwanza tu kuweza kuupata. Ni kuache na lalama zao vijana hawa kwa ukamilifu tu, wacha nikuache na video yenyewe na usisahau kusubscribe.
Hakuna fair, hakuna fair. Surely hakuna fair kwa sababu huyu kama hata kwa mfano angetolewa na akona list ametolewa na height, nani mwingine amechukuliwa? Hakuna moja.
Mara unasema anasema meno.
So, At least kama uchukua watu hatungelalamika, lakini sasa kama hiyo
Lakini wengine hata tufiki kiwanja tunatolewa hapa tu hapa mbele. Na tuko na discharge, tumeingia training, tumejenga national building na mpaka saa hii hata hakuna mtu anashughulika na sisi.
Serikali ilisema kwamba wanataka NYS 80% na lazima uwe na discharge. Na niko na discharge hapa mpaka saa hii hakuna mmoja wetu amechukuliwa na discharge. Sisi wote tuko nje. Na sijui 80% nauliza serikali 80 iko wapi?
Mimi hata kuangalia discharge yangu walinifukuza tu, waliniambia niende, nikamwambia niko na discharge, wakaniambia hapana, hiyo ni mbaya.
Uende NYS. Sasa niende NYS na wamesema ground hapa.
Ende NYS tafuta huko. Kwa hivyo si poa.
They are going against the president.
Tunataka haki yetu hiyo 80% yetu tunataka tupewe.
Wameniambia niende NYS, niende aje?
Kenye imenishangaza hakuna hata mtu mmoja wa Northern Sub County mwenye amepata nini, yani mwenye amefaulu. Mimi yenyewe nimetolewa na height na jino, ama hatuwezi kufinya nini jicho, labda hatuna height na tuko na height tunajua. So nataka viongozi yetu kama MP.
Na MCAs, hao wote, hata governor waingie katikati ya hizi vitu alafu watusaidie.